Mdogo. Kila ukimsema PS yuko kwa polisi, ende kwa DPP, arudi ende kwa sheha, arudi ende mahakama, siku ya kwanza, siku ya pili, yule mtoto ni mdogo, kwanza anapata hofu, lakini jengine anakuwa tayari anasahau. Na hawa ni watoto ambao wameumia kisaikolojia. Mtu huwezi ukabakwa na baba yako au na mtu yoyote kikisha ukawa sawa. Hawa watu hawajapitia haya maswala, hawana idea.
Asante Dr. Mzuri, tumekuelewa.
Na samahani, naomba nitoe solution.
Kuna mwisho.
Samahani, nadhani mimi huu mkutano leo ni muhimu sana kwetu sote, ndio maana tumekuja.
Toa solution. Toa solution. Toa solution, asante.
Asante sana. Mimi nilikuwa nazungumzia kwamba jamani, swala kubwa la kuripoti, tusilaumu tena sana kwenye jamii sasa hivi. Jamii imeelimika kiasi kikubwa, tumefanya kazi kubwa ya kwenda kwenye grassroots na hata polisi kidogo wamebadilika sana, lakini matatizo yanakuja kuanzia hapo baada ya polisi. Lakini pia kuna ishu hii ya uwajibikaji. Hatuna mifumo ya uwajibikaji. Hakuna mtu kama ana tatizo, kuwe kuna complaining mechanism ziwekwe very clear kwamba mtu anajua sasa kama akipata tatizo hili, kama akipata tatizo fulani, basi apite wapi, ende wapi, ijulikane.
Fanyeje?
Otherwise inakuwa tu sisi humu ndani tunalalamika, jamani, tufanye wapi, tufanye wapi? Na huku kwengine umeona kumewekewa ngazi ndefu, huwezi kufika. Kwa hiyo kuwepo kabisa na kuwe na uwazi. Hakuna uwazi, ndio maana hapa takwimu, huyu analeta takwimu zake, huyo takwimu zake, lazima takwimu kuwe nazo kwa sababu ni muhimu. Lakini sasa hakuna uwazi, ni watu kwamba wako mabosi sana, na kuna taasisi hizo ni mabosi sana wao, kwa hiyo inakuwa ngumu.
Asante Dr. Mzuri.
Lakini pia no, samahani mkurugenzi, samahani. Lakini nchi hii tokea awali tuna tabia ya kuwa hatuheshimu haki za wanawake na watoto. Swala kubwa nilikuwa nataka kulizungumza, hatujazungumzia hasa swala la utelekezaji wa wanawake. Wanawake nchi hii wanaolewa, wanazalishwa, wanafanyishwa kazi, ikisha wanatelekezwa wao na watoto. Hakuna vitu vya kuadresi, na hata sheria ya kazi tulipigia makelele tukaonekana sisi ni vichaa, lakini sasa leo ile pale mpaka leo hii bado mwanamke anaolewa, anaachwa, kisha anatelekezwa na hakuna chochote. Mtu amechuma mali ile ya familia kwa miaka 20, 25, 30 na mumewe alikuwa hana kitu. Leo anamwacha, anaona sasa huyu mwanamke, samahani tena hata waheshimiwa wawakilishi na wabunge, anamwacha kwa sababu yeye tayari ameshakuwa anajifanya yeye ameshakuwa katika level nyingine. Anamwacha mwanamke yule na watoto bila ya kitu chochote. Mwanamke maskini anabidi aanze upya tena kila siku. Ndio maana hapa Amina alizungumzia udhalilishaji wa kiuchumi. Mwanamke kila siku anakuwa yeye maskini. Hii tuiwekee mikakati maalum. Na ya jambo jingine ni hizi oda. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, hizi oda zinapaswa kufanyiwa kazi sana. Oda zinakuwa nyingi. Hata wenzetu wa polisi sio tunafanya kazi nao sana. Kweli kuna kesi tutaifuatilia toka kwenye grassroots kwa sheha family, tutaiconvince hii kesi lazima tuiripoti, tunairipoti kwa sababu awali ilikuwa ni ngumu hata kuripoti. Sisi tumeanza 2000, 2001 harakati, nadhani waliokuwepo wengine hapo watakuwa ni mashahidi. Watu walikuwa wanaogopa kuripoti. Hata vyombo vya habari vilikuwa vikipata habari wanasema kweli masuala haya yako, lakini sasa hivi wanaripoti. Lakini tatizo kubwa, hata polisi wanasema kweli hii kesi ni nzuri, lakini sisi tumepewa amri kutoka juu kwamba tusimame tusifuatilie tena hii kesi. Kwa hiyo sasa sisi tutafanya nini? Na sisi ni watu wa amri, wanasema polisi ni watu wa oda. Kwa jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi tumeweza kukaa tukapitia sheria. Kwa kweli sheria zina mapungufu mengi. Hata hizi tunasema sheria ya ushahidi 2016 kwa kweli ina mapungufu, kwa sababu mtoto huko wenzetu nje, mtoto humchukulishi ushahidi zaidi ya mara moja. Mara moja tu unarekodiwa, baadaye huo huo unatumika throughout, kwa sababu yule mtoto hawezi akadanganya kiasi hicho. Kwa hiyo mimi nadhani naomba tukuletee haya marekebisho ama mapitio ya sheria tuliyoifanya, kwa sababu kwanza sheria ni nyingi na zinakinzana kweli kweli. Nashukuru sana.
Asante.
Mheshimiwa Rais, jina langu kama ulivyosikia Ahmed Hassan Bakari, natokea katika skuli ya sekondari ya Kiukuja.
Mheshimiwa Rais, mimi naomba kuchangia jambo moja tu kwa ufupi sana. Mheshimiwa Rais, jitihada zetu nyingi sana za kupambana na udhalilishaji tumezipeleka katika baada ya kutokea kitendo. Ndio maana tunawazungumzia polisi, ndio maana tunazungumzia DPP, ndio maana tunazungumzia mahakama, kwa sababu jitihada zetu zote tumezipeleka baada ya kitendo kufanyika. 80% mpaka 90% tumezipeleka jitihada zetu baada ya kitendo kufanyika, lakini asilimia ndogo tumeichukua tumeipeleka kabla ya kitendo kufanyika. Alizungumza mkurugenzi kwamba baada ya kabla. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi ombi langu kwako ni kwamba sasa imefika wakati tuhamishie nguvu zetu zote katika kuhakikisha vitendo hivi havifanyiki. Tuwape askari wafanye kazi nyingine, tuwape mahakama wafanye kazi nyingine, tuwape DPP wafanye kazi nyingine. Tusiwazungumze wao tu. Jitihada sasa hivi ziende katika kutafuta au katika kuhakikisha udhalilishaji huu haufanyiki. Nitatoa mfano mmoja, Mheshimiwa Rais. Tunapozungumzia labda kuna mtoto kabakwa, mbakaji afungwe miaka 1000, itamsaidia nini mtoto aliyebakwa huyu? Itasaidia nini? Haisaidii kitu. Mbakaji hata kama atafungwa miaka 3000, tayari mtoto ameshadhalilika, ameshabakwa. Sasa mimi ombi langu Mheshimiwa Rais, tusipeleke jitihada zetu katika kuhakikisha vitendo hivi havifanyiki. Alisema kitu kimoja mkurugenzi pale, kwa mfano maadili. Alizungumza sana maadili. Tuangalie basi jinsi gani sasa hivi tutafanya mbinu za kuhakikisha maadili yetu ya Kizanzibari yanajirejea.
Asalamu alaikum. Asante Mheshimiwa Rais, Baraza la Mapinduzi na wote waliohudhuria hapa katika mkutano huu. Kwa kweli tunashukuru kupata nafasi kama hii tulioipata hapa. Mimi kwa jina naitwa Fatma Ali, ambao niko katika mkono kwa mkono, niko pale, ambao ni mwanzilishi wa hivyo vitengo vya mkono kwa mkono, ambao kwa kweli hapa tunavyo vitengo 7, kwa kweli hapa Unguja viko 3 na Pemba tunavyo 4 kwa ajili ya kushughulikia hizi kesi za udhalilishaji. Kwa hivyo mengi yameshazungumzwa, lakini hasa tunaambiwa tusirejee rejee. Lakini kwa kweli kuna kitu kingine ambayo kwanza hawa wazee ambao jamii wana kawaida ya kupatana patana hizi kesi, wakati hizi kesi zishafika kwenye hatua ya kushughulikiwa kumaliziwa kesi, wao wanataka kupatana. Na wakishapatana kesi kama ile, inakuwa kama walivyosema wenyewe watu wa DPP, wanakuwa na mrundikano wa kesi nyingi, matokeo yake zinazokwenda kule zinafika kidogo nyingi, wanapatana majumbani. Halafu nyingine vile vile ambazo hizi kesi za hawa watoto wanafanyiwa kama ni vitega uchumi kwa jamii, kwa sababu mtoto mmoja ataletwa, hususan watoto wa leo wa miaka 16 17, analetwa kituoni mkono kwa mkono kama mara tatu. Kesi ya mwanzo utakuwa iko mahakamani, ya pili iko polisi imeripoti tena, ya tatu kesi kama ile ndio imeletwa tena kwenye mkono kwa mkono kwa kuchukuliwa hatua. Ukiuliza kesi ile atakwambia baba mama kapata pesa za mwanzo na mwingine pesa za pili, na kesi imeletwa hii. Halafu cha kushangaa mtu analetwa tena mara ya nne mjamzito tayari, ambao tukijiuliza sijui wale wazee wanafikia vipi kuhusu kesi hizi. Halafu vile vile tuna tatizo jingine katika vituo vya mkono, kuna kitu ambacho vipimo vya vinasaba ambayo vya kuchukulia ushahidi wanaita sexual assault evidence kit. Kwa kweli mote hamna, na vile vitu, kwa mfano kuna kesi ambayo ya ubakaji, mtoto yule anatakiwa angaliwe vitu sehemu nyingi sana. Kwa mfano ambavyo vinasaidia kwenye ushahidi kama nywele, unachukua hizo nywele kama sehemu ya tukio wanaita kwenye crime scene pale, kama kuna majani majani yako pale, hasa wenzetu wa upande wa polisi na pia kiti nao wanahitajia ile, wanachukuliwa zile nywele, kama kuna ndevu zimekatwa pale unachukuliwa, kama kuna vitu vya kidole ambao hiyo kiti hiyo ina viboksi kama 7, kama utaweka nywele, utaweka mate, utaweka damu au kile kitu ambacho kina ushahidi wa kunyanyaswa ambao kimeingia damu au shahawa themanini, vile vile vitu vinakushanywa vinakwenda kwenye maruhubi kwa kuangaliwa mambo ya DNA, ambayo sisi hapa mheshimiwa, kulikuwa na kelele DNA DNA, sasa hivi ishapatikana pale, hatuifanyii haki kwa sababu kwanza na mwanzo tunachelewesha kwanza ushahidi. Mtoto analetwa pale ameshanawishwa, ameshakogeshwa, vile vitu vya muhimu unakuwa huvipati. Kama mtu labda zile ngozi imeharibika, utauliza ngozi iko wapi? Nimezifua au ziko nyumbani?
Na zile ni kitu muhimu cha kusaidia ule uangaliaji wa hizi kesi. Alafu pia chengine tunasema hivi, nini kifanyike kwa ufupi? Cha kwanza, elimu ya wale watoto ifanyike. Mimi ningeomba labda kuna masilibasi yale wanaita curriculum ziingizwe kwenye maskuli, kwa sababu watoto wadogo ndio wanapata shida. Sasa hivi watoto wadogo ndio wanapata mazoezi ya kufanyiana kama mazoezi. Utauliza mtoto miaka 10, 9, 7 ambao wanaingizana vidole au wanachezeana au wanaingiziana kabisa, wanaitiwa watoto wadogo. Alafu ukienda kwenye kesi chini ya miaka 15 hakuna kesi ambayo, lakini hali watoto wameshaumia. Alafu vile vile tukiangalia kesi nyingine, kama sasa tunasema hawa watoto wa miaka 17, nafikiri imeshaelezwa hii sheria ingeweza kuangaliwa, kwa sababu watoto wa miaka 17 ndio wale wenyewe, ikitokezea kesi kama imehukumiwa polisi, wale wenyewe kama papateta kakamatwa akapelekwa kituoni, mtoto wa kike analala chini ya polisi, anasema mimi mpenzi wangu kamatwa, kwa hivyo mimi na mimi najilinda na siwezi kuondoka kama na yeye sijaona katoka ndani. Sasa kama mzee kesi ziko kule, nani atamalizia ile kesi? Wakati ule mtoto muhanga anapelekwa mahakamani hatoe ushahidi, na inafika hatua ya mwisho anaweza akalala mahakamani ili kusudi kumkimbiza yule mtuhumiwa. Ndio maana swala hili, hizi kesi watoto wa miaka 17 wangekuwa visheria vyao na wao au hukumu maalum zisingefika nyingi kama hivyo, na kila mtu angekuwa anaheshimu hizi kesi. Alafu tukiangalia vile vile, namalizia mheshimiwa, kama wapelelezi, nahisi kama wapelelezi hawatoshi kwenye vituo, mimi ningeomba wangeongezwa wapelelezi, kwa sababu hizi kesi zetu hizi saa nyingine zinapotea kupoteza ushahidi, kwa sababu kama inatokezea tukio sasa hivi atakwambia nimekwenda nyumba fulani au nyumba bovu, kuna tambara, kuna kitanda kina cha samadari au kitanda japo cha kamba kina ushahidi anatoa, lakini mpelelezi kwa majukumu mengi, pengine kuna mtu huko kakamatwa na bangi, labda kuna mwizi wa madafu, ina maana zile kesi ana nyingi.
Asante.
Hata akifika pale kwenye lile tukio na lile, kama labda siku ya pili anaenda, kitanda chake rangi nyingine, chumba kile kitanda hakuna, labda kuna ushahidi wote ule ambaye yule mwenyewe ambaye mpelelezi kachukua mtoto kajieleza mambo yote kasema. Siku anakwenda mpelelezi kule, anakwenda hali ya mazingira ya chumba kimebadilika. Sasa ushahidi ule atakwambia ushahidi haujakamilika kwa sababu umeshapotea toka siku ya mwanzo. Ushahidi unatakiwa siku ya mwanzo atokee ushahidi, uchukuliwe hatua. Hata anafika pale anahangaika na madokumenti yake, ushahidi bado, ushahidi bado, ushahidi bado. Sasa tunataka ushahidi upi ambao siku ya mwanzo ushahidi upatikane?
Asante.
Kwa hivyo kama wapelelezi kidogo tuongezewe, waanze siku ya mwanzo ya spoti ile kesi zishughulikiwe. Kwa mafupi nimepunguza, lakini sijamaliza. Asante.
Asante Bi Fatma.
Mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya wanawake wajane Zanzibar, na ndio maana nimesimama niombe radhi sana, si lengo, lakini nimeguswa sana. Na kugusa kwangu ni kwamba ndio hii inadhihirika zaidi kwamba siku ya leo ndoa nyingi zinaachika kwa sababu ya matendo ya ukatili wa jinsia. Ninapokuwa mimi katika sehemu yangu ya kazi kusikiliza changamoto za wanawake, unakuta kwamba mama amekatiliwa mtoto wake, amenajisiwa na baba wa kufikia, ama baba mwenyewe mzazi amemkatili mtoto wake. Ndoa nyingi zinaachika kwa sababu kupitia mlolongo huo, na sidhani kama kuna mwanamke anaye mume wake kusajiliwa, mtoto wake kubakwa na mume wake atakubali kukaa kwenye ndoa. Hili hauliwezi kuweza kuangalia kwenye akili zetu. Hii inatumiza sana wanawake wa Zanzibar, kwa sababu wanaume baadhi yenu sijui kuna kitu gani ambacho kipo, maana si ndoa gani wengine tuangalie ili kuona kwamba tunanusuru ndoa zetu, lakini pia tunanusuru watoto. Watoto wanaumia na wanaangamia. Na hili alisema wakina mama wenzangu, baadhi yetu tunawasamehe waume zetu waliotubakia watoto wetu. Hii tabia ipo. Wanawake turudi kwa Mwenyezi Mungu, na baadhi ya wanaume tunaofanya haya matendo. Wanawake tunawasamehe waume zetu kulinda ugali. Tabia hii si nzuri. Ule unamlinda mume, mtoto unamfanya nini na haki yake ya msingi kabisa kupatikana? Tuombe sana serikali pale ambapo tukigundua mwanamke anamsamehe mume wake kwa sababu amembakia mwanae na kusababisha kwamba yeye kukosa ugali na kutoa talaka, tumshtaki ili kuona kwamba hali hii inamalizika kabisa. Wako wanawake design kama hizi. Mheshimiwa Rais, nyingine kwanza nikushukuru na nikupongeze sana Kwa kuweza kuitambua hii taasisi, na nadhani ulipoitambua uliona kwamba kuna mengi na mapungufu ambayo yapo. Lakini pia nishukuru sana idara ya ustawi wa jamii kwa kuweza kuwa nasi kwa mara ya kwanza kutushirikisha katika mradi wa miaka 5 wa kuwasaidia wanawake kuja na Pema wajane. Lakini jengine ambalo nimeliona hapa katika hospitali zetu jamani, kuna kesi tu ukiacha mwanaharakati, lakini pia na miliki hiyo taasisi, kuna hospitali ilipokea kesi katika kituo chako cha habari. Mimi mwanahabari nilipoipata hii kesi kwa mwandishi wa habari aliyoniletea, wakati naitangaza hewani nilisikitika sana. Kuna mama alileta kesi yake akaenda Mnazi Mmoja hospitali. Baadhi ya hospitali zetu wanatoa matokeo si mazuri katika kesi za usajili wa ukatili wa jinsia, mpaka nakosea kusema kesi katika kutoa zile sahihi ya matokeo ya kumbaka mtoto zinakuwa haziendani kabisa na mtoto mwenyewe aliyebakwa. Tuombe sana serikali kupitia Wizara ya Afya kuweza kuchunguza baadhi ya madaktari ambao wanasababisha kesi za watoto kutokwenda mbele kwa sababu ya kutoa ushahidi wa kutosha kwa mtoto kupeleka ripoti ambayo haiendani na yule mtoto wenyewe. Nilikuwa nikiwasikiliza baadhi ya wasilishaji wa mada, nimekuwa nasikitika sana. Kama sheria hizo zinabana, tulizitunga wenyewe, kwa nini tusiziondoshe kutokana na hali kuwa ngumu? Lakini jingine kwamba aliyembaka mtoto mfano miaka 5 mpaka miaka 4, mtuhumiwa ameshaachiwa, haki ya mtoto iko wapi? Mtoto anaathirika. Mimi nimekuwa nikitembelea, namshukuru sana Bi Amina, nimekuwa akinishirikisha sana, lakini pia namshukuru sana Dr. Mzuri kwa kutusaidia baadhi ya mambo. Kwa kweli tunahuzunika sana, watoto wetu unataka mpaka kulia, mtoto anaadhibiwa mpaka anaoza, alafu nasema daktari kwamba kithibitisho hakuna. Jamani, kuna kazi ya kuweza kuwafuta wengine ambao hawatutendei haki watoto wetu. Turudi kwa Mungu, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Tunajiita Waislamu 99%, lakini tunafanya nini ukatili wa watoto namna kama hii? Turudi kwa Mungu jamani, nauma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwekea kikao hichi kizuri kabisa, kama Qur'ani inavyotuamrisha, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal udwan, shikamaneni, saidianeni katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu, na wala msishikamane katika uovu na madhambi na kufanyiana uadui. Kusema la ukweli, mengi yamezungumzwa na yanayozungumza sababu hii ya kutokezea haya matatizo ya tunasema ya udhalilishaji. Lakini kwa upande wangu, na nadhani baadhi wanahisi hivyo, mimi nahisi tumeacha mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aya inayozungumza maswali haya ya mwanzo kabisa, Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina, msikaribie. Kwa hiyo hapa tunafundishwa katika aya hii kwamba kwanza uweke tahadhari kabla hujafika katika lile swali. Kwa hiyo tumeliacha hili swali la hii tahadhari, ndio sababu ya yote haya, na ndio maana tunasema hili liwepo, hili liwepo, hili liwepo. Kamanda amezungumza akasema kwa kuwakusanya yote, anasema yote yanasababishwa na mmomonyoko wa maadili. Na huu mmomonyoko wa maadili unasababishwa na nini? Lazima tujiulize hapa, huu mmomonyoko wa maadili unasababishwa na nini? Kwa hiyo kuna mambo chungu mzima yanayosababisha mmomonyoko huu wa maadili. Kwa hiyo tuanze hapa kuzitafuta hizi sababu hizi, kitu gani na kitu gani ambacho kinatufikisha huko. Tuanze kukitia adabu kitu hichi. Kusema la kweli, RC Ayubu amefanya kazi kubwa na sisi tulikuwa tunaiona. Haizuru baadaye kaja kuondoshwa, hatujui sababu gani, lakini jamii imejua kwamba huyu kaondoshwa kwa sababu anakemea ukahaba na hili ni jambo la dunia. Akaondosha madisko katika viwanja vya sikukuu.
Vile vile akaweka wakati wa kusherehekea mwisho saa 4, ilikuwa mpaka saa 6 za usiku watoto bado wanasherehekea tu, akaondosha. Hii tunamshukuru sana, na hii ndio sababu hizi unatafuta chanzo kiko wapi, unakiondoa. Kwa hiyo viongozi mko wengi hapa mashallah, mnasema uongozi mtamu, lakini uongozi si mtamu kwa mujibu wa maelekezo ya dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innakum satahrusuna ala al-imara, hakika nyinyi mtakuwa mnautaka uongozi, lakini wasatakunu nadamatan yawm al-qiyama, itakuja kuwa ni majuto makubwa siku ya Kiyama. Lakini wewe unajilamba tu, unaona nautaka utaka hivyo hivyo. Simamia, fanya kazi, saidia jamii kikweli kweli. Tunamwomba waziri wa elimu kwa sababu yeye ana watoto wengi. Watoto maskulini mnawaweka sana, walimu wa vyuoni wanawakosa. Wewe ni mlezi wizara, lakini na kuna madrasa ni mlezi wa pili, wanakosa watoto wale mlokaa sana, inasababisha pale katikati kunatokezea kutokezea. Kwa hiyo watoto watoke mwisho saa 7, saa 7:15, waende za vyuoni wakasomeshe maadili. Haya yote maendeleo tunayaona, na hapa sisi tuko hapa tunavyojiona hivi, hii ni chanzo chake Qur'an. Elimu hii ya Qur'an imezaa yote haya. Sasa leo unamkosesha Mheshimiwa Waziri, nakupa hiyo. Mheshimiwa Harun wakati wake mara moja alipiga marufuku tuition za usiku. Alipiga marufuku, kafanya jambo zuri katika mambo aliyofanya mazuri, moja hilo kupiga marufuku tuition zote za usiku. Sasa hivi mkenda waheshimiwa nyinyi ndio mko juu tu, lakini sisi tuliokuwa chini huku tunayaona haya, watu hawayasimamii haya, hawafanyi, na mtaulizwa bwana, kama sisi hivi baadaye adhabu inatokezea.
Asante, asante Mr.
Asante.
Asante Mr.
Nina mambo mawili kwa matatu ninataka kuyazungumza hapa. Moja ni kuhusiana na huduma za DNA ambayo imegusiwa na Bi Fatma pale, kwamba katika wawezeshaji ambao wamewasilisha mada pale hawakutuambia kwamba ni kesi ngapi ambazo zimeshughulikiwa katika upande wa DNA, ambapo huko ndo tunategemea kesi hizi ushahidi wake utakuwa hauna shaka. Na ushahidi wa kuliona hili kwamba kesi hizi zipo zinazohitaji DNA. Wapo watoto ambao tumewapokea katika ofisi za mkono kwa mkono wenye umri kati ya miaka 14, 15 na wamejifungua. Sasa je, kesi hizi kwamba zimeshindwa kupata ushahidi wa kawaida, vipi kuhusu DNA? Lakini la pili, katika ofisi zetu za mkono kwa mkono, tangu tunaanza kazi mnamo mwaka 2015 hatujaona bajeti ya vituo vya mkono kwa mkono, kitu ambacho na sisi tunahitaji kutoka nje ya ofisi kwenda kutoa elimu, kwenda kuprevent haya matukio ya udhalilishaji. Lakini la mwisho, kuhusiana na utaratibu wa utoaji wa huduma kwa mhanga. Wahanga tunawasokota na tunapelekea kuwadhalilisha zaidi. Kwa mfano, tukiangalia swala zima la kupeleka rufaa ya mhanga, tunapompokea mhanga katika ofisi za mkono kwa mkono, tunatakiwa kutoa rufaa ndani ya masaa 24. Muda huo huo mhanga anatakiwa kurudi kituo cha polisi. Hapa mhanga aende wapi? Kwa hiyo kuna mfumo ambao sisi watendaji, miongozo tunayoitumia, tunaendeleza kumdhalilisha mtoto au mhanga. Lakini pia katika upelekaji wa rufaa hakuna usafiri ambao ni wa uhakika, kwamba sisi katika vituo vyetu vya mkono kwa mkono hatuna usafiri, na tunatakiwa sisi wenyewe ambao tunatoa huduma tumpe rufaa mhanga na tuende naye katika ofisi za ustawi wilaya. Kwa mfano kule Kaskazini A, tumtoe mtoto kumpeleka wilaya ya Kaskazini A, akija mhanga mwingine kutoka Kaskazini B tumpeleke sisi sisi, na usafiri hatuna wa uhakika. Tukitumia usafiri wa jumla jumla, maana yake yule mtoto anakuwa kama amekuwa lebo, kwamba watu wanamjua huyu mtoto amedhalilishwa. Na wakati mwingine mtoto anapodhalilishwa anaathirika, hawezi kutembea vizuri, atakaaje ndani ya usafiri wa jumla jumla?
Kwa hiyo kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, natumai kwamba umeyasikia na tunategemea kwamba yatafanyiwa kazi.
Asante sana, nakushukuru sana. Na mimi nachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuitisha mkutano huu, na sisi kama wadau I wish tungepata fursa, tungepata muda wa kuyazungumza hayo ambayo tunataka kuyazungumza. Mheshimiwa Rais, mimi ni miongoni mwa wateule wako, umeniteua kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini nimetumia fursa hiyo vile vile sasa nimekuwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Wawakilishi Zanzibar, WAWAZA. Sasa mazungumzo mengi yamezungumzwa, labda wenzetu kutoka upande wa serikali wamezungumza sana kuhusiana na mapungufu yaliyomo katika sheria. Kwa hiyo hilo tunahisi ni jukumu letu kama wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, kwa sababu ndicho chombo cha kutunga sheria kwa mujibu wa katiba. Lakini Mheshimiwa Rais, mpaka sheria inafika katika chombo cha kutunga sheria, maana yake imepita katika mlolongo mrefu, na mlolongo huo hasa ni serikali inatoka, wameitisha wadau, wameingia IMTC, Baraza la Mapinduzi, mpaka inakuja katika Baraza la Wawakilishi, maana yake ni serikali kwa sehemu kubwa. Baraza la Wawakilishi lina cement kile ambacho kimetungwa na yani kimependekezwa na serikali. Sasa at one point of time Baraza la Wawakilishi lilitunga sheria na haya masuala ya dhamana yalipitia kwa hamasa kabisa kutoka katika Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Rais, kuna siku tunaongea na kiongozi wa mahakama, alitake note kwamba sisi kama wawakilishi tunatunga sheria kwa hasira. Tunatunga sheria kwa hasira mpaka zinapelekea sheria sasa hazitekelezeki. Lakini nadhani ni jambo ambalo lingefanyiwa kazi kwanza na serikali kabla ya kuja Baraza la Wawakilishi, kwa sababu mpaka Baraza la Wawakilishi linatunga sheria, maana yake inaonekana kuna mapungufu katika sheria zilizopendekezwa. Mheshimiwa Rais, nadhani mmomonyoko wa maadili umezungumzwa, lakini Zanzibar kwa nini tunamomonyoka? Nadhani sababu moja tunatumia huu mmomonyoko au ni result ya uchumi na maendeleo. Sasa hivi nimepokea message, kuna mtalii anasema yeye alikuja miaka 3 iliyopita, anatembea Stone Town saa 5 ya usiku, anasema hii Zanzibar sio Zanzibar ambayo mimi nilikuwepo miaka 3 iliyopita. Anasema kuna watu wamevaa wanawake nguo za ndani ambao ndio wanaotembeza, wanauza maduka au wanajiuza wao eneo la Stone Town. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Rais, tunakwenda katika kukuza uchumi wetu, lakini tuangalie ni namna gani uchumi huu katika maeneo hayo itaweza kuharibu maadili ya Mzanzibari. Tunasema uchumi na maendeleo, lakini isiwe ndio expense ya kuweza sisi kuharibu uchumi, yani kuharibu maadili yetu. Jambo jingine Mheshimiwa, watu ushahidi kwa wao ni gharama kubwa, mlolongo ni mrefu mno Mheshimiwa Rais. Yaani mtu pengine miezi 9, miezi 10, yeye anakwenda akirudi, anakwenda kutoa ushahidi. Mimi nilikuwa mbunge wa Welezo, na katika jambo moja ambalo lilisikitisha, kuna mzee mjukuu wake amefanyiwa vitendo vya udhalilishaji, lakini ukimwona yule mzee anachunga lile faili, anaambiwa tu leo faili limetoka kwa DPP, kesho leo faili polisi kashabadilisha mashtaka, kesho sijui kama mahakamani litarudi. Yaani imekuwa mpaka uwe unachunga lile faili ndio uone kwamba yani kama haki imetendeka. Na hapo kama huna nguvu mtu akukusaidia, Mheshimiwa Rais, huwezi kufanikiwa. Ndio hizo zinazopelekea watu hawawendi kuripoti kwa sababu ni gharama kubwa mno. Na wenzetu tukitaka tusitake, wako wengi ambao hawana maadili, na ndio hao ambao tumewapa dhamana Mheshimiwa Rais, hawana maadili katika maeneo yenu ya kazi. Jambo la mwisho sikumaliza, lakini hilo naomba jambo la mwisho. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema awali kwamba tunatumia uchumi sawa. Mheshimiwa Rais, juzi tumefungua tamasha la wajasiriamali Kariakoo. Wenzangu, kama mtakuwa mnanifahamu vizuri, nia ni nzuri, wajasiriamali wanapata, lakini kunapigwa mziki, kuna video zinazotembea Mheshimiwa Rais za watoto wanaocheza ule mziki, utatokwa na machozi.
Sasa mtu mwingine anamwambia sasa, kwa hivyo msifanyike matamasha. No. Lakini tuwe tuna mifumo ya kuweza kufanya matamasha ambayo yanaendana na maadili yetu. Tamasha hili la juzi la Kariakoo, mkiona video watoto wanapocheza wako pembeni na mtu mzima kakaa machukua, mtalia. Mimi ni kiongozi, lakini mimi pia ni mzazi. Ukiwa unafikiria jinsi gani mtoto wako anaweza kawa katika mtego ule, huwezi kustawi. Mheshimiwa Rais, mimi nadhani kwa sababu umetoa maagizo kwa mawaziri wako na juzi umetoa maagizo kwa wakuu wa wilaya, hili jambo liwe linachukuliwa kama cross cutting issue kama tulivyokuwa tumelichukulia jambo la ukimwi na mazingira. Sisi kwa upande wetu wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Rais, ripoti zitakuja, lakini kweli tunaweza tukazirejesha ripoti ikiwa hatujaona wizara imelichukuliaje, imechukua hatua gani katika masuala haya ya udhalilishaji. Tutairejesha Mheshimiwa Rais. Tunataka sasa hili jambo liwe katika kila sekta, ili lisiwe tu katika jambo la Wizara ya Afya na Wanawake na Watoto, lakini tunataka tuhakikishe kila mmoja wetu kama kiongozi, yeye amechukua hatua gani katika masuala haya ya kupinga udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Na tunaweza tukaisimamia budget tuhakikishe kwamba hiyo portion imeingizwa, lakini vile vile ni kwa hatua gani ambacho yeye kama kiongozi wa taasisi amechukua kwa ajili ya kupinga mwenendo hiyo. Nashukuru sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Tatu Juma Rudisha, sheha wa shehia ya Mwera. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa nikushukuru wewe kuhudhuria kwenye mnasaba huu mzima. Nahisi kwamba lengo ni kutekeleza na si kuharibu. Inshallah Allah atufanyie wepesi tupate kufanikiwa lengo letu hili tunalolitaka inshallah. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa mimi nitangulie kusema kwamba sisi masheha na waratibu kwa jumla wa shehia tunafanya kazi katika mazingira magumu ambayo yanayopelekea kutofika kwa haraka kwenye matukio. Tunapopata habari sisi masheha kwa mashirikiano na waratibu wetu wa mashehia tunawaambia ama tunakwenda nao kwenye eneo, lakini ukizingatia, nitazungumzia hususan shehia ya Mwera ina zaidi ya maili 2.5. Pengine mtoto kapata tatizo kwenye eneo ambalo ni mbali sana, kwa hivyo inakuwa tunachukuana na mratibu. Tukifika eneo la tukio, ima tutamkuta mhalifu yupo au keshaondoka. Lakini pia jengine ni kwamba tunapofika kwenye tukio halisi, tunatakiwa tuwachukue yule mtoto na mama kwenda kwenye kituo cha polisi kufikia, ili tuchukue PF3 kwenda hospitali. Sasa hapa kama alivyozungumza mjumbe mwenzangu, na nisingependa kurudia sana, kwamba inakuwa ni kazi kupata kumpeleka hospitali. Kazi yake inakuja vipi, Mheshimiwa Rais? Kazi ni usafiri. Usafiri unakuwa ni kikwazo kikubwa. Wakati mwingine tunakuwa tunasafirisha kama watu wanne watatu, imekuwa shida. Kwa hivyo ombi langu kuu, tuanze kutizama hawa waratibu wanaofanya kazi ili tuwawezeshe jinsi gani ya kupata usafiri wapate kufika kwenye eneo la tukio. Hilo moja. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, hawa waratibu hawana mishahara wala posho. Wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini hawana posho la aina yoyote dhidi ya shilingi 10,000 wanayohudhuria kwenye vikao vyao. Kwa hiyo wanakuwa wanafanya kazi ngumu. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais, tumekuwa tukienda kwenye masuala ya udhalilishaji ya ajira za watoto wadogo. Hili tunapingana nalo hususan shehia ya Mwera. Nadhani kwamba mmekuwa mkisikia kwenye vyombo vya habari kwamba tukikuta mtu kaajiri mtoto chini ya umri wa miaka 15, 18, tunamsafirisha huyu mtu kwa kumtaka yule aliyemtoa kule kwao, hususan Tanzania bara. Tunamtaka atoe pesa na kumsafirisha, na akitoa anayemsafirisha ni mratibu na kamati ya maendeleo Sheria ambayo zilizopo kamati zile ndogo ndogo tulizoziunda kwa mujibu wa sheria, taratibu na mwongozo wa nchi kupitia sheria namba 8 kifungu namba 18. Kwa misingi hiyo sasa tunaomba mashirikiano, mtutizame hasa nazidi kusisitiza kwa waratibu. Lakini pia katika hali nyingine ambayo nikienda kuhusiana na udhalilishaji wa kuanzia mtoto mdogo wa umri wa miezi mpaka miaka 7. Nadhani huyu mtoto hajawa wa kujieleza sana, akazongwa sana. Ushauri wangu mkuu ni kwamba pale anapopatikana yule mtu, jamani, ichukuliwe hatua kali, sio tena ibaki kuwa kwamba ushahidi haujakamilika. Lakini tukienda kwa DPP, amezungumza mengi na ameeleza mengi ambayo ni ya msingi. Bado hususan polisi tunaambiwa kwamba tunataka ushahidi, ataambiwa atoe mlalamikaji alete ushahidi halisi. Hii huwa inanichanganya sana. Ushahidi kashabakwa zaidi ya miezi au miaka, ushahidi huu atautoa wapi? Na wakati wewe umeona tayari yule mtoto kaharibiwa, na ushahidi mkuu inakuwa ni dokta kashathibitisha. Kama dokta kathibitisha, mtu huyu achukuliwe hatua kali kwa haraka zaidi, isiwekwe.
Asante Bisheha, tumalizie.
Haya, namalizia. Lakini la pili, la nne, nizungumze kwamba kuna mabinti wetu wa kuanzia umri wa miaka 14 mpaka 17. Wazazi wenzangu, tuzungumze na mabinti wetu, na wao ndo chanzo kikuu cha kuhakikisha kwamba wanashawishi watoto wanaume ama wazee kutokana na masuala mazima ya uvaaji ama wanapotoka skuli kutaka kutoridhika na hali ya kwao. Tuzungumzeni sana na watoto wetu inshallah, wameporomoka sana maadili. Kwa kawaida hali inaanzia nyumbani, malezi yanaanzia nyumbani. Tujitahidi katika kulea watoto wetu. Nikushukuru mkurugenzi, asante.
Sheria zinataka upande wa mrajisi walisema na yeye kuna masuala ya sheria yanayokinzana na jambo hili. Kila mtu karibu alizungumzia sheria. Wakati umefika tukae chini tuzitatue, tuzifumue hizo sheria, tuje na sheria mwafaka zaidi. Mimi naagiza wale wote wanaoshughulika na masuala ya sheria serikalini wakae chini, walifanye hili kwa haraka, ili baraza litakalokaa mwezi wa pili liende na mabadiliko ya sheria hizi. Lakini sheria inahitaji wadau wengi. Ningependa wanaharakati, NGOs zilizokuwepo, DPP, mahakama kwa maana ya mrajisi na watu wake, polisi, vyombo vyote hivi vishirikiane na serikali kuona ni wapi turekebishe, ili marekebisho yakienda kesho na kesho kutwa kusiwe kuna jingine halijashughulikiwa. Tufanye marekebisho ya sheria yatakayokidhi haja na kuondoa mkwamo katika kushughulikia masuala ya udhalilishaji. Upande wa wanahabari, wanahabari mna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba elimu inafika kote. Natambua kwamba kuna NGOs zinazofanya kazi hiyo, lakini vyombo vya habari mnafika mbali zaidi. Ni vyema tukawa tuna vipindi maalum vya kuhakikisha kwamba watu wanapewa elimu ya mambo haya. Kwa mfano, leo si wengi wanaojua kwamba ukipata matatizo ya kudhalilishwa, pengine uhifadhi ushahidi ambao utahitajika kwenye DNA. Wengi wamezungumza hapa, mtoto akishafanyiwa mambo haya anaenda anakoshwa au nguo zinafuliwa, unapoteza ushahidi. Ni vyema tukawa tuna vipindi maalumu katika vyombo vya habari kufahamisha watu kwamba kuna kipimo hichi cha DNA, ukihifadhi ushahidi huu, huyu mtu aliyefanya hivi hatoki, maana utathibitisha kwamba kafanya yeye. Kwa hivyo ningependa wanahabari tuwe tuchangamke zaidi, lakini nadhani ni hospitali moja. Kama ziko hospitali nyingine, basi wakati sasa umefika wa kuimarisha hizi sehemu za upimaji.
Kuimarisha kwa maana gani? Tuliambiwa kuna watu wamezungumza kwamba wakati mwingi vifaa vihusika havipo. Tumeambiwa ilikuwa Mnazi Mmoja kipindi cha COVID imehamishiwa Mwembeladu, huko kwingine kukoje? Sasa tukae kama wizara tutengeneze mkakati wa kuimarisha maeneo maalum ya upimaji wa waathirika wa udhalilishaji katika vituo vya kutolea huduma za afya. Hili litasaidia ule usumbufu, maana mtu kashadhalilishwa, anakwenda polisi anapata usumbufu, anakwenda hospitali anapata usumbufu. Kwa kweli anakata tamaa kabla hajafika katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo ni wajibu wetu sote kama wadau, kila mtu ajitizame kwanza yeye mwenyewe, atawezaje kurekebisha hali ya pale alipo ili tuondoe tatizo hili. Kwa mfano, upatikanaji wa ile fomu PF3 inapatikana wapi? Kuna wakati inapatikana polisi, naambiwa kuna baadhi ya wakati inapatikana katika vituo vile ambavyo viko hospitali. Sina uhakika kama hilo sahihi, lakini kama ni sahihi ni jambo zuri. Mtu anakwenda sehemu moja tu anapata huduma za tiba, anapata ushahidi kuhifadhi, lakini haambiwi tena rudi polisi katafute PF3, au polisi akifika iwe mgogoro kupatiwa PF3, nayo inarudisha nyuma sana mapambano. Tunawataka wote wanaoshughulika na jambo hili, basi kila mtu ajitathmini utoaji wa huduma pale alipo. Jingine ni katika skuli na madrasa zetu. Wako wengi waliosema hapa kwamba ukitaka kuwafikia kwa elimu watoto wengi, anza kule wanakosoma, ambalo ni jambo la msingi kabisa. Pengine wakati umefika wa kutizama mitaala yetu, wakati umefika wa wanaharakati kufika, kupewa nafasi kuzungumza na watoto na walimu kufundishwa namna bora ya kuzungumza na watoto. Kwa bahati mbaya sana, kuna baadhi ya walimu wao wenyewe wanashutumiwa kwa mambo haya. Kuna baadhi ya madrasa za dini walimu wenyewe wanashutumiwa kwa mambo haya. Kwa hivyo vyombo au ndugu zetu wa taasisi za dini, na sisi muhimu kujiangalia sisi wenyewe. Sisi kama wanadini ni kioo katika jamii. Kwa hivyo ni vizuri tukafanya tathmini ya taasisi zetu, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, ambapo imesemekana kwamba walimu wa madrasa ndio waliotenda mambo haya, lakini mwalimu huyu huyu anapata nafasi ya kwenda kuanzisha chuo kingine. Bado hatujafanya kazi yetu. Ifike sehemu mtu akituhumiwa kwa jambo kama hili asimamishwe kwanza. Hatusemi atuhumiwe basi, tunasema wakati uchunguzi unafanyika basi asipewe nafasi ya kwenda kufanya kwingine. Ndio yale niliyosema, mtu anachunguzwa asimamishwe kazi, baadaye ikithibitika hana kosa, si anarudishwa. Lakini kuna mifano kadhaa, mwalimu kafanya katika chuo hichi, kaondoka aidha kwa aibu au kwa sababu anashutumiwa, kenda kuanzisha pengine, anaendeleza mambo yale. Sasa kama viongozi wa dini pia tuna jukumu la kushughulikia masuala haya katika taasisi za dini. Ndugu zangu, yaliyosemwa ni mengi, lakini mimi kuna jambo moja hatukulisema bayana. Msemaji wa mwisho kaligusia. Vyombo vyote hivi waliotoa mada presentation zao, hakuna aliyesema kwamba kuna rushwa katika taasisi zao. Lakini tutake tusitake, tatizo la rushwa lipo, na tusipolisema au tusipolikiri hatuwezi kulitatua. Tujitazame. Vituo vya polisi kuna rushwa, kwenye mahakama kuna rushwa. Tujitazame upya, tuhakikishe tunaondoa hii hali. Hata mahospitalini kuna rushwa, kama huyo dada aliyesema pale, mtoto anapelekwa hospitali anaonekana kabisa kadhalilishwa, Mpaka amefika kuoza, halafu ripoti inatoka hana tatizo. Hiyo si rushwa kitu gani? Sasa tusipopambana na rushwa, hili jambo litakuwa gumu. Na wataka ZAECA waongeze bidii katika kupambana na vitendo vya rushwa katika maeneo yote. Kuna swala la urasimu, wakati mwingine si rushwa, urasimu tu. Unafika kituo cha polisi unaachwa kwanza, unaambiwa njoo kesho, njoo baadaye, sasa hivi tuko wachache. Kuna urasimu mahakamani, kuna urasimu hospitali, kila sehemu kuna urasimu. Huyu mtu kashadhalilishwa, kashachanganyikiwa kisaikolojia, akipigwa nenda rudi, anakata tamaa kabisa. Lazima tutafute njia ya kuondosha urasimu katika kushughulikia mambo haya. Mimi agizo langu ni kwamba polisi, mahakama, hospitali tujitathmini katika utoaji wa huduma, tujitathmini katika kuzuia rushwa katika taasisi zetu. Kuna hili swala la dhamana, watu wanafanya makosa wanapewa dhamana, sawa, hatukatai. Msemaji wa mahakama akasema vizuri kwamba ni bora uwaachie wafanyaji 99 lakini usimfunge mmoja alikuwa hana kosa. Ni sawa kabisa. Lakini vile vile tunasema ni kwamba sheria maadamu inakataa dhamana, basi tuwe selective. Takwimu zilizotoka hapa zina mashaka kidogo, mbona karibu wote wanaachiwa? Sasa nini mwendelezo wa jambo hili? Moja, tufanye kinga kama tulivyokubaliana, mambo haya yasitokee. Na kinga inataka juhudi zetu sote, kuanzia jamii, taasisi zisizokuwa za kiserikali, viongozi waliokuwa ngazi za chini kule, masheha na waratibu, viongozi wa dini, kila mtu katika jamii, tupige vita udhalilishaji kwa juhudi kubwa kuliko ilivyo sasa. Hiyo ndio itakuwa kinga ya jambo hili. Lakini kwa wale wachache wasiosikia, lazima tutoe mifano. Kama kuna mtu anafungwa maisha, kama kuna mtu anafungwa miaka 30, hiyo itakuwa ni mfano kwa wengine. Tuoneshe kwamba hili jambo tunalichukia. Isifike sehemu ikawa kila kesi 500 tunaambiwa wote wako nje kwa dhamana, 500 tunaambiwa kesi miaka 5. Tufike sehemu sasa tukubaliane kwamba hili jambo jamani, tulipige vita kama nchi sote. Sasa unapokuwa na kikao cha wadau kama sisi hapa tuliopo, tukishazungumza lazima tutoke na maazimio, vinginevyo itakuwa ni maneno alafu tunayaacha hapa. Mimi nashauri tuunde kamati ya kufuatilia yaliyosemwa hapa, na nitaitoa kazi hiyo ya kuunda kamati pamoja na kutengeneza hadidu za rejea ili tuweze kuanza mara moja kwa kushirikisha wadau wa ngazi zote. Tumeambiwa kwamba kuna haja ya kufuatilia kesi zilizokuweko mahakamani, kazi hiyo ifanyike. Kuna haja ya kurekebisha sheria, kazi hiyo kupitia serikali, kupitia tume ya kurekebisha sheria tuifanye. Kuna haja ya kuwa na mahakama maalum, kazi hiyo tuifanye. Kuna haja ya kuimarisha madawati ya polisi, kazi hiyo ifanyike. Kuna haja ya kuimarisha sehemu maalum za upimaji katika hospitali zetu. Kuna haja ya kutoa elimu kwa umma kwa nguvu zaidi. Lakini vile vile kuna haja kwa taasisi za kidini kushughulika na elimu kwa dini zote katika maeneo mbalimbali ya jamii, lakini kufuatilia matatizo yanayotokana na yale yanayotokana na wanadini wenyewe. Kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba tuwe na ufumbuzi wa pamoja, na nadhani wengi Mlioko hapa ni wataalamu zaidi. Nitatafuta njia ya kuteua watu wa kuunda kamati hii kwa kushirikisha kila upande, ili tuwe tuna mwakilishi ndani ya kamati hii, uwakilishi mpana, lakini madhumuni yawe ni kuja na ufumbuzi. Mimi sina shaka tukifanya hivyo tutaweza kuaddress tatizo hili kubwa katika jamii yetu. Najua kwamba hili jambo si jepesi sana, jambo ambalo ndani yake watu wanapata fedheha. Mara nyingi watu wengi wanapenda kuficha, lakini tufike sehemu tukubaliane kwamba sasa hivi tuweke pembeni fedheha ili tuwashughulikie wanaofanya mambo haya. Hilo linawezekana, sina shaka nalo hata kidogo, endapo tutashirikiana kwa pamoja. Nimepata upana wa tatizo kupitia mkutano huu. Nimepata kujua kumbe wanaolichukia jambo hili wako wengi. Nimepata kujua kwamba kuna kazi kubwa pia imeshafanyika. Kilichobaki ni kuunganisha yale maeneo ambayo bado ni kikwazo katika kuhangaika na jambo hili. Mimi napenda sasa serikali ya awamu ya 8 iondoe vile vikwazo vilivyobaki. Tukiondoa vikwazo vilivyobaki, jambo hili tutalipiga vita kwa nguvu sana, ili tuliondoe. Lazima, na kuondoa tutajuaje? Takwimu zishuke. Sasa hivi tunapewa takwimu zinatisha. Mkoa wa Mjini Magharibi unaongoza kwa sababu ndio mjini hapo. Aidha wanaoripoti ni wengi au tatizo ni kubwa. Sasa hatuna uhakika uko kwingine kama ripoti iko sawa. Inawezekana ukaona tatizo dogo, kumbe watu hawafiki kulitolea taarifa. Lakini jambo hili liwe ni la kitaifa, isiwe sehemu moja. Tufanye kazi ya kuhakikisha kwamba maeneo yote tunayashughulikia ili tatizo hili tuliondoe kabisa. Nakumbuka wakati wa kampeni tulipokuwa tunazunguka, kila sehemu unayofika watu wakipewa nafasi ya kuzungumza, basi udhalilishaji linakuwa kwenye ajenda. Watu wamechoka, watu wamefika sehemu wanaona hili tatizo kama vile sasa sote tumekata tamaa. Tusikate tamaa. Sasa hivi tushirikiane kulimaliza tatizo hili kwa pamoja. Ndugu zangu, nimalizie kwa kukushukuruni tena kwa kuja hapa. Natambua mko hapa kwa sababu mmeguswa na jambo hili. Kwa pamoja, sina shaka kwamba hili jambo tutalipatia ufumbuzi. Kwa hivyo hivi karibuni waziri mtakayempa dhamana ya jambo hili basi atatutangazia uwakilishi mzuri